Habari wasikilizaji wa Bajuni Talent FM, siku ikiwa ni Alhamis ya tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka ni 2023. Mie ni wako Bajuni Talent. Leo nimerudi tena na mwendelezo wa mwanadada Roslyn Atieno almaarufu mwite Rosie. Mwanadada huyu baada ya kurudi zake Kenya kwa mapumziko mafupi na video zake kuvuma na kujulikana kila nyanja humu duniani. Nao waajiri wake kutoka nchini Lebanon wamejizolea umaarufu mkubwa na kuhojiwa na kila TV huko nchini mwao Lebanon. Baada ya umaarufu huo wamejizolea dili nyingi huko nchini mwao Lebanon, na pia katika ukurasa wao wa YouTube wanaingiza mkwanja mrefu takriban milioni 2 za Kikenya, na bila shaka Rosie ndiye mhusika mkubwa pamoja na mapacha hao mawili Maria na Katelea. Maisha ni kama movie bana, huku tukiwa kama hadhira tukiwaangalia na kuwafuatilia akina Rosie na mapacha hao, tunafaa tupate mafunzo makubwa katika hadithi hii ya ukweli. Ama kweli Mungu akitaka kukupa hakuletei barua. Kwa Rosie tuna mengi ya kujifunza na tunaamini kuwa kazi ni kazi, alimradi iwe ni halali, iwe ni ya kuvunja mawe, kutimba mashimo, kufua, kuuza mihogo. Ukiwa na juhudi na kumwamini Mungu, ipo siku atakumulika miale ya mafanikio. Kwa sasa mwanadada huyo Rosie anaingiza mkwanja mrefu kupitia kwa TikTok, akiingia live na watu wengi katika mtini huku Kenya na kule Lebanon wanaingia na wanamtumia gifti kama vile maroses, vile malions ambao ni pesa ukizichenji. Mungu si Asumani wala si Bakari, yeye akiamua kukubariki basi hakuna wa kumzuia, hata awe shetani awe mtu awe na uwezo fulani, lakini hawataweza. Kama mimi na wewe, namwachia Rosie wimbo wake Rose Muhando unaoitwa Secret Agenda. Kwa hakika maisha yake yamekwenda viral na adui zake hawampati ng'o. Ungana nami katika simulizi ya tatu kuhusiana na Rosie, na usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment video zangu.